Naam, habari gani? Ni kukaribisha katika Mchomo mpira wa kikapu hapa. Kama kawaida tupo katika viwanja vyetu hivi vya Don Bosco ambapo tunakuletea kipindi chetu. Tunazungumzia mambo kadhaa yanayohusiana na mpira wa kikapu, yaani wale wadau wa mpira wa kikapu na wale wapenzi na mashabiki wa mpira wa kikapu hukutana hapa na tunapiga mastori kujua nini ambacho kimeendelea, nini ambacho kimejiri katika mpira wa kikapu. Jina langu naitwa Captain Michael Maluwe. Nipo na coach William Mziray ama coach Kije, na kushoto kwangu nipo na Big Jerry. Tuna home court, tuna clinic, tuna crossover, alafu tuna time out. Vyote hivi unavipata ndani ya Mchomo. Na katika home court yetu ya leo tutaangalia mambo kama mawili hivi, mojawapo likiwa ni shindano ambalo linaendelea la D-League kule Bandari. Michezo hii ikiwa inaendelea na sasa hivi imeingia katika hatua ya 18 na inakwenda katika hatua za mwisho. Vijana ambao wanapata nafasi kucheza katika D-League,
Ndio.
nini ambacho unaangalia? Jogoo tunaweza kuona na nafasi, Mchenga tunaona na nafasi, lakini pia timu nyingine ushindani unakuwa kama haupo. Nini ambacho unakiangalia hasa kwa hizi timu? Maana mara nyingi tunaangalia hizi ni timu B za zile ya vilabu vikubwa.
Kwa haraka haraka ukiona kabisa Jogoo hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini angalau juzi alipata kizingiti kidogo, maana yeye kazi yake ilikuwa ni kupiga mtu 130, 120, 140. Lakini ukiangalia katika timu zingine ambazo unaona kabisa Mchenga naye anazidi kucheza vizuri na anazidi kuimarika na anapambana kuweza kupanda katika kupata ile nafasi, zile nafasi tatu za kuweza kupanda katika ligi kuu ya ligi ya mkoa ya Dar es Salaam.
Potential ya hawa wachezaji kwa taifa kuwa na ligi ambayo iko very strong ili tusipoteze, kwa sababu ligi hii ikiisha wachezaji wengine wanaweza wakapotea.
Nadhani kwangu mimi hii iwe ndo basis ya hizi timu zetu kubwa kuchukua wachezaji. Ukiangalia wale vijana wengi ni hawa under age tunaweza kuita, na wengi hawajapata nafasi ya kucompete katika mashindano makubwa. Kwa hiyo hizi timu, na ukiangalia timu zenyewe ni nyingi ambazo zinakuwa na timu A zake. Ukiangalia Jogoo ni vijana, ukiangalia Silion ni Oilers, ukiangalia Ukonga ni Ukonga Kings, ukiangalia nani, ukimtoa Mchenga ile ni timu inayojitegemea, Kigamboni ni timu inayojitegemea, tunamwongelea External ile ni timu ya Mabibo Bullets.
External Mabibo.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambazo zimekusanya wadogo zao. Nadhani na wenyewe watumie ile nafasi ya kuchukua pale vipaji na kuvileta kwenye timu kubwa, ila wawape nafasi. Lakini changamoto kubwa ambayo mimi sio mpenzi sana wa hizi timu B kwenda kucheza kwenye ligi. Mara nyingi nimekuwa naongea sana na kina Coach Kije na nani vitu kama hivi, lakini mimi sio mpenzi sana wa hizi timu kubwa kwenda kule, kwa sababu ishai kutokea kipindi ambacho nadhani ilikuwa ni Magnet na Pazi. Kuna kitu ambacho kilitokea pale. Kwa sababu ile game kama Magnet angefungwa automatically alikuwa anashuka. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo mazingira yanakuwaje anapokutana na kaka yake, alafu mimi nataka kushuka, hakuna mtu anaweza kuruhusu. Na bahati mbaya ligi yetu imeenea watu wa namna hiyo. Kiangalia hata sasa hivi tuliokuwepo tunaona kabisa Jeshi, JKT, yani ndugu lazima wanakutana. Tumeshuhudia Savio alikuwa na wadogo zao na Youngster Don Bosco. Kwa hiyo yani ni ligi ambayo imekusanya hivyo. Mimi sio mpenzi wa ligi ya namna hiyo, lakini ni platform kwa hawa wachezaji wadogo ambao wanapata nafasi kwenye hii ligi ya pili, kwenye D League, waweze kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nadhani itumike kama platform kwa timu kubwa kuwachukua wachezaji na kuwajengea uwezo na kwenda kushiriki vizuri, kwa sababu kuna vipaji vikubwa. Tunamshuhudia yule bwana mdogo Alex yupo kwenye D League na anafanya vitu vikubwa, yani ni anacheza back to back na anacheza anafanya vizuri. Kwa hiyo ni nafasi ambayo wanaipata kwa ajili ya kufika mbali, lakini hizi timu changamoto inakuja, timu zenyewe haziko tayari pia kuwatumia wale watoto na kuwaweka kwenye timu kubwa akapata ile exposure ya kucheza mashindano tofauti tofauti, kwa sababu timu kubwa nyingi zimekuwa zinashiriki mashindano tofauti tofauti.
Kwa kweli D League inaendelea vizuri na leo tuko katika mzunguko wa 18. Bado mizunguko miwili ili kuhitimisha ligi ya Division 1 kwa mwaka 2020 2021. Huu ni mwendelezo wa mwaka 2020 kwa sababu Hatukumaliza mwaka 2020, kwa hiyo tumeamua kumalizia 2021. Kwa hiyo ni Division 1 kwa mwaka 2020. Timu hasa zimejipanga kulingana na hii raundi ya pili. Kila timu inataka kufocus ili kuingia katika ligi ya RBA. Na mpaka saizi timu ya Jogoo kwa kweli imeonyesha nia nzuri, sababu mpaka sasa hivi imeshacheza michezo 18, haijapoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo ligi ni nzuri, timu ni zina upinzani na wachezaji kwa wanaonyesha vipaji vya hali ya juu. Timu ambazo zinakuja vizuri, kwa mfano timu ya asilimia kubwa ya timu nne zote ni za hivi vilabu husika. Kwa mfano kuna Jogoo ambao ni ndugu wa vijana, kuna timu ya Kurasini wadogo, kuna timu ya Mchenga ambao ni wadogo wa Savio, kuna timu ya Ukonga. Lakini kutokana na hizo kuna timu ya Oysterbay, Don Bosco Oysterbay, nao imeonyesha uwezo mkubwa katika hii ligi, pamoja na timu ya KR, timu ya Kampala University ambao ni kwa mara ya kwanza wameshiriki mashindano haya. Mwamko ni mzuri, ila washabiki ni wachache. Napenda kuwasihi waje kuona vipaji, kwa sababu hapa kuna vijana wana uwezo wa kucheza ligi kubwa. Hasa makocha wa timu hizi kubwa wangekuja kuangalia vijana wanaocheza, wakapata wachezaji hata wawili watatu katika kutokana na hii ligi. Kwa kweli ligi ni nzuri, vijana wapo wanacheza na wanaonyesha kiwango cha juu katika uchezaji.
Aim yangu kubwa ni kwa ajili ya vijana, na ndio maana timu ya Mchenga ndio unaona wachezaji pekee ndio msimu wao wa kwanza kucheza asilimia kubwa ya wachezaji. Otherwise utakuta wachache, na kama mimi mwenyewe mkocha mchezaji na Damas ambaye amecheza Youngsters, amechezea pia Savio, ndio mchezaji ambaye mkongwe kwenye timu hii. Lakini otherwise wengine wote ni rookies ambao ndio msimu wao wa kwanza kucheza ligi ya Dar es Salaam ambayo ni D-League na kufanikisha timu ya Mchenga kuvuka. Nimewajenga kwa ajili ya mbali na sio leo, na nimewajenga kwa ajili ya utaifa zaidi. Hicho ndio kikubwa ambacho naweza nikasema. Sijawajenga kwa sababu ya timu peke yake, no, lakini wakifanikisha timu kufika mbali, maana yake pia wameenda international, wamewakilisha taifa vile vile. Faida ni kubwa kwa sababu vijana wanapata kucheza. Unajua vijana wengi walikuwa wapati nafasi ya kucheza. Ukija ukikuta RBA tu, RBA tayari unakuta ni senior players tu. Kule unakuta Savio, unakuta JKT, unakuta vijana, unakuta Pazi. Hizo ni senior players, unakuta ABC. Kwa hiyo unakuta ni timu kongwe. Sasa watu wengi wanaweza kusema inakuwaje Mchenga amekuja tu na ameweza kufanikiwa kuingia kwenye nani, kwenye ligi. Lakini hizi ni strategy ambazo inahitaji ukubwa mkubwa wa kufikiria na kufikiria mbali zaidi kimchezo, kimkoa, kanda na kitaifa. Sasa hivi sisi tuna mashindano madogo madogo mengi ambayo sisi tunayaandaa ambayo yanawajenga watoto, yanawajenga vijana. Tuna program ambazo za kukuza vipaji, tuna program ambazo za kuendeleza mchezo. Kwa hiyo unakuta hivyo vyote ndio vinafanya mchezo kukua, na si kwamba mimi nina timu moja au timu mbili au watacheza hawa, no. Lazima uwe na program nyingi nyingi kama taasisi au timu, ndio utafikiria kimataifa au kiukubwa zaidi katika mchezo.
Mpaka hivi sasa tumeshacheza game 9 kati ya game 10 ambazo tunatakiwa tucheze. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu ya experience ya wachezaji wangu na ndio mara ya kwanza kuingia kwenye ligi, kwa hiyo tumekuta tunapoteza mechi karibia 8 na tumebakiza mechi moja. Hii maana yake hii ni mechi ya 9. Ila kwa hiyo mechi ijayo, kwa raundi iliyopita tuliwafunga. Kwa hiyo tunaamini kwa namna moja au nyingine lazima tutawapiga. Kwa hiyo tutakuwa na ushindi wa game 2 mkononi. Mashindano ni ya kawaida sana, ila kulingana na timu kuna wachezaji wengine unakuta ni hawajazoea kucheza kwenye timu kubwa au hawajazoea, hawana experience, hawana exposure. Kwa hiyo unakuta kwenye zoezi wanafanya vizuri, ukija huko kwenye game wanakuwa wanazingua. Kwa hiyo ni moja ya changamoto yani, experience na game.
Kwa sasa tumekwisha kucheza michezo 6 na tumeshinda michezo 5 kati ya mmoja. Kwa nafasi tulikuwa tunashikilia nafasi ya 4 katika msimamo. Baada ya ushindi wa mechi hii nadhani au na imani kwamba tunaenda kupanda mpaka nafasi ya 3. Endapo mpinzani au mtu aliyekuwa juu yetu katika msimamo ambao ni Ukonga Wakifungwa mechi inayofuata, maana sisi tunapanda tunakuwa watu watatu katika msimamo. Mechi za kwanza tulikuwa tunapata shida kwa sababu kulikuwa kuna ujio wa wachezaji wapya baada ya dirisha dogo la usajili, tukawa bado kwa wachezaji walikuwa hawajazoeana vizuri, lakini jinsi muda unavyozidi kwenda timu naona inapata kuelewana na kunakuwa kuna chemistry nzuri katika timu, hivyo uwezo wetu unazidi kukua na tunazidi kushinda mechi kwa ushindi mkubwa zaidi tofauti na awali. Kwa hiyo mimi na imani ya kwamba tulikuwa hatujajipanga vizuri, lakini jinsi michezo inavyozidi kuendelea naona tunazidi kujipanga na tunazidi kushinda kwa kishindo kikubwa zaidi. Kitu ambacho tunatakiwa tufanye marekebisho kwanza ni defense yetu, yani ulinzi wetu, tunapokuwa tunalinda wapinzani wasifunge. Bado kuna uzito kati ya wachezaji kutoka kwenye kufunga au offense kurudi kwenye kukaba kwenye defense. Transition ile inakuwa ni ngumu kwa sababu wachezaji wengi bado hawaja gain momentum, hawajawa fit vizuri sana. Kwa hiyo nadhani kikubwa tunachoenda kufanyia mazoezi saa hizi ni kila mchezaji apate pumzi, lakini zaidi sana aweze kufanya transition nzuri. Baada ya kufunga turudi wote pamoja kama timu tuweze kukaba kwa pamoja na tuzuie magoli. Tukiweza kurekebisha kitu hicho, nadhani tutakuwa tunashinda kwa kishindo kikubwa zaidi kuliko cha saizi, na hakuna mpinzani atakayeweza kutupiga.
Naam, hiyo ndio D-League ambavyo ilivyokuwa ikiendelea, lakini kikubwa ambacho mimi nimekiona katika D-League ile, nimemuona Mzee John Bandie. Alikuwa rais wa shirikisho la mpira wa kikapu hapo awali, akifuatilia. Na Mzee John Bandie ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa mpira wa kikapu. Dodoma alikuwepo.
Yule popote kwenye basketball yupo.
Ukijaribu kuangalia kati ya viongozi wa basketball ambao wamemaliza muda wao na kwenye mashindano makubwa ya basketball yanapofanyika, wengine utawakosa, lakini Bandie huwezi kumkosa.
Yupo. Yeah.
Mimi nikwambie kitu kimoja Michael, sio tu viongozi wakubwa ambao wamemaliza muda wao, hata viongozi waliokuwepo,
Hata mimi lakini nimemaliza muda wangu, lakini
lakini unaweza ukaonekana, ila yule mzee bwana yule, mimi simuiti mpenzi, yule ni rafiki na ndugu wa basketball Tanzania hii. Ile ni hazina
watu wachache ambao wana tunaweza kusema kwamba ni mtu ni engineer yule.
Engineer.
Nafikiri amestaafu sasa hivi, lakini hata wakati yuko kazini alikuwa Mtwara, alikuwa Ruvuma, alikuwa wapi, mashindano yanapofanyika yeye kipindi cha mashindano ndio kipindi anachukua likizo.
Yeah. Yupo.
Iwe Nairobi iwe Kampala.
Na kalenda yote anayo.
anayo na ratiba.
Yaani kwa mfano umeona kabisa umemkuta pale, alikuwepo hata juzi Jumapili pia alikuwepo pale uwanjani na anaangalia basketball. Na ukiangalia like 2 years ago tulikwenda na timu ya taifa Uganda, alikuja, alikuwepo pale na anakaa kabisa nyuma, unaona benchi ya timu hapa, yeye yuko nyuma hapa, kocha akisumbua anamwambia kabisa kocha, hapo umesumbua bwana, hebu fanya vitu viwili vitatu. Kwa hiyo unakuta mzee Bandie ni yani basketball iko moyoni mwake na anaipenda, sema sometimes inamdisappoint.
Ndo hivyo, ndo hali halisi jinsi ilivyo.
Yeah, ndio iko hivyo. Na wewe mwenyewe pia ulikuwepo katika na hizo mbwe, lakini
Tumsikilize, anatupa mawili matatu kulingana na the way mashindano haya yanavyoendelea, lakini pia jinsi ya kuwaangalia hawa vijana katika michezo mingine inayokuja.
Kwamba ligi kama hizi za daraja la kwanza ni zinasaidia sana kwa vijana, kwa sababu kwenye timu zile za kwanza wachezaji unakuta wameshajaa, kwa hiyo vijana walikuwa hawana nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, lakini sasa hivi baada ya kutengeneza hizi ligi wamepata nafasi nzuri sana ya kuonyesha vipaji. Kwa hiyo imewahamasisha sana, na kwa sababu mechi zenyewe ziko nyingi sana, kwa kweli utaona viwango vinaongezeka toka mechi za kwanza zilikuwa zinachezwa na sasa hivi zinavyoendelea, utaona viwango vya individual wachezaji vinaongezeka sana. Kwa hiyo kweli mwamko ni mkubwa na unaleta matumaini sana kwamba baadaye tutakuwa na timu nzuri sana, kwa sababu hawa karibu wote wako umri kati ya chini ya miaka 23. Kwa hiyo nadhani baadaye tutakuwa na timu nzuri sana za kikapu. Upande wa makocha nadhani wengine wapo makocha wazuri, lakini bado wengine bado kwamba hawa, ukiangalia wachezaji wanavyocheza kuna zile individual skills, ule ustadi binafsi ambao anatakiwa mtu awe nao ajifunze kucheza, wengine hawana. Ingawaje najua vile vile kuna tatizo kwamba hata akiwa kocha mzuri, vijana nao saa nyingine hawataki mazoezi yenye malengo fulani magumu, yenye malengo, wakija uwanjani wanataka kucheza. Lakini makocha wana kazi bado Ya kuhakikisha kwamba vile vitu vidogo vidogo ambavyo ni muhimu sana kwenye basketball wa vijana wao wanavijua, la sivyo utakuta wana height nzuri wana nini, lakini anaweza asiperform vizuri kwa sababu kuna individual skills ndogo ndogo ambazo hawazijui. La nawashauri tu wawe tayari kufanya mazoezi kuweza kujitengeneza wawe kwenye ile hali ambayo inatakiwa.
Hey, defense. Sawa. Sawa, twende twende twende. Moja moja.
Naam, huyo ndio mzee John Bandie, wenyewe wanamuita John Nash, mchezaji wa zamani wa vijana, mchezaji wa zamani timu ya taifa, ana compact. Tutoke hapa twende kuangalia, tuangalie sasa mchezo wa walemavu. Juma lililopita tulishuhudia kwenye vyombo vya habari wakipata vifaa vya michezo kwa maana ya kwamba mpira ya kikapu pamoja na wheelchairs.
Duniani sasa hivi ndio mchezo ambao unakuwa, na kwa sasa hivi hapa Tanzania ukiangalia ilianza yani, mimi mwenyewe pia nilikuwa sielewi hawa jamaa vipi, yani wanacheza sheria zao zinakuwaje, lakini those guys are very comfortable ukiwafundisha na wanauelewa wa hali ya juu. Na ukiangalia kila mwaka, yani ukiangalia miaka 5 nyuma, ukiangalia kila mwaka jamaa wana advance, wana advance, wana advance. Nilikuwa naongea na coach Aziz, sasa hivi wanafanya mazoezi kila siku kuanzia saa 10 mpaka saa 12:30 JMK Park. Na yani ikifika muda huo watu wote pale wanasogea uwanja mmoja, wanabaki free, wanafanya mazoezi yao. Na anakwambia kwamba wanategemea kuja kupata ubingwa wa dunia,
Hiyo ni mikakati yao.
mikakati yao.
Naitwa Vincent Kaduma, nafanya kazi ya International Committee of the Red Cross kama disability advisor pale. Ni mshauri wa masuala ya watu wenye ulemavu katika shirika hilo. Na tuko hapa kwa sababu ICRC imekuwa ikisupport michezo ya watu wenye ulemavu sasa takriban miaka zaidi ya 20 iliyopita kwa nchi mbalimbali duniani. Na Tanzania tumekuwa tukisupport michezo hii takriban miaka 5 iliyopita nyuma. Na tuko leo mahali hapa kwa ajili tunakwenda kukamilisha zoezi la kukabidhi vifaa vya michezo ya basketball kwa Tanzania Paralympic Committee ambao sisi ICRC tuna MOU nao. Kwa hiyo kupitia TPC wao watakabidhi vifaa vya michezo hivyo kwa Wheelchair Basketball ambacho ni chama cha michezo ya basketball ya watu wenye ulemavu hapa Tanzania. Malengo yetu hasa sio tu kulenga timu ya wanaume, lakini pia kulenga timu ya wanawake. Na tunafahamu ziko timu mbili za wanaume na wanawake. Na tunategemea vifaa hivi vitasaidia pia waweze kuvitumia katika mashindano mbalimbali, sio hapa tu, hata katika mialiko ya nje. Na vifaa vya leo ambavyo tunakwenda kuvitoa hapa ni mipira 5 ya basketball na wheelchair 12 pamoja na spare parts zake, na pia tunatoa t-shirts, jezi kama 14, lakini ni jezi 2 7 7.
Mimi naitwa Juma Bakari Kinanguka, miongoni mwa wachezaji wa timu ya wheelchair basketball ama mpira wa kikapu kwa watu wenye ulemavu. Leo hii tumepokea msaada wa vitendea kazi kwa maana ya baiskeli za kuchezea. Kama wachezaji tumepokea kwa moyo mkunjufu, tumefurahi kwa kweli kwa sababu tulikuwa tunatumia lakini ambayo tayari ishakuwa chakavu. Kwa baiskeli hizi tuna imani kabisa kwamba tutaenjoy kucheza na ni mwendelezo mzuri wa watu kupenda michezo hii ya watu wenye ulemavu. Lakini pia vile vile ni kuomba tu wadau wengine na wenyewe waendelee kutusaidia. Baiskeli ni ghali, sasa kama wahisani hawajajitokeza inakuwa ni vigumu kwa kweli.
Bado tuko kwenye home court, na kwenye home court hapa Tumeangalia kile ambacho kimetokea pale JM Park kuhusiana na walemavu kupewa vifaa vya mpira wa kikapu, lakini hebu tumsikilize kamishna wa walemavu wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania. Huyu ni coach ambaye ndio anafundisha hiyo timu ya basketball wheelchair ambaye ni Aziz Mwaruka. Yeye anasemaje, amepokeaje na nini ambacho mtazamo wake ukoje, aidha kama chama cha basketball wheelchair, lakini pia kama kamishna wa walemavu. Tusikie.
Vifaa vile tumepokea kutoka taasisi ya Msalaba Mwekundu ICRC Movability. Na hii ni mara ya tatu sasa kwa ICRC kukabidhi vifaa vya mchezo wa mpira wa kikapu kwa watu wenye ulemavu, na msaada wao umekuja kwa wakati mwafaka sana kwetu, ukizingatia kwamba ni muda mrefu sana tumekuwa tumepoteza hii nafasi ya kucheza huu mchezo wa wheelchair basketball. So far baada ya kupata vifaa, mwamko umekuwa mkubwa, na nadhani ndio maana hata wadau inaweza kuwasukuma kuona kwamba sasa tunahitaji kuendelea kuwasaidia, na tuna mipango mingi tu kwa kweli, na mipango yetu mikubwa ni kuweza kufika katika maeneo ambayo kuna shule za watoto wenye ulemavu wa viungo ili kwenda kuendelea sasa kusukuma mchezo. TBF wakishirikiana na Tanzania Wheelchair Basketball tumekuwa na mahusiano mazuri katika kuendeleza huu mchezo. Sisi kama kituo cha michezo cha Jakaya Kikwete tuna program za watoto wenye ulemavu kila siku ya Jumanne na Alhamis, na hawa watoto wanakuja kushiriki katika michezo tofauti tofauti, na moja wapo ya mchezo wanaoshiriki ni wheelchair basketball, hususan wale ambao wanatoka katika shule ya msingi Jeshi la Wokovu. So tumefikiria kuona kwamba ni vizuri zaidi kuanza kuwafikia kwa karibu sana hawa watoto, kwa sababu kwa mfano kama hapa kwenye kile kituo wanakuja tu mara mbili kwa wiki, lakini bado haiwezi kutosha kwa wao kuweza kuona sasa wanaweza kufurahia mchezo na kupata muda zaidi wa kuweza kucheza. Kwa hiyo tulichofikiria tukasema kwamba baada ya kupata huu msaada wa baisikeli mpya, tukasema basi baadhi ya baisikeli tuzitoe tuzipeleke pale kituoni, kwa maana kwamba watoto sasa still wawe wanaendelea kucheza kila siku kila siku kila siku. Wanapokuja tu sehemu kama JMK Park wanakuja kupata ujuzi zaidi, lakini still kwamba vifaa wakiwa navyo inaweza ikawasaidia. Na niseme tu labda imekuwa ngumu kwa maeneo mengine kuwa na vifaa kama vile, kwa sababu vifaa vyenyewe ni ghali sana, na ndio maana tumekuwa tunaenda kwa taratibu taratibu, lakini sisi kama chama, kama TBF, kama Tanzania Wheelchair Basketball tuna dhamira ya dhati kabisa ya kutaka kusogeza huu mchezo kutoka hatua moja kupeleka hatua nyingine, kama nilivyosema kwamba kuanza malengo yetu kufikia kwanza kwenye zile shule, kwa sababu zile shule ndio zitaendelea kututolea wachezaji wazuri ambao wakitoka sasa, wakimaliza primary school watakwenda Jangwani, watakwenda Azania, watakwenda wapi, bado watakuwa wanapata nafasi sasa ya wao wenyewe kuendelea kucheza mchezo wakiwa nje ya shule sasa. Mpaka sasa tuna wheelchair 36. Kama nilivyosema, tulipata mikupuo mitatu tofauti. Tulipata mara ya kwanza 2017, mara ya pili tukapata tena 2018, na mwaka huu tena tumepata zingine. Kwa hizo zote 36 sasa, maana nikasema malengo yetu kwanza ni kwanza kuwafikia hawa grassroots huku chini, alafu tutaangalia sasa na maeneo mengine ambayo tunaweza tukawafikia hawa seniors ambao ndio kwa muda mwingi huwa wanashiriki katika huu mchezo.
Naam, sasa tunatoka kwenye home court na tunakwenda moja kwa moja kwenye clinic. Na kwenye clinic yetu sasa kwa siku ya leo, kumbuka last week tulikuwa naye Coach Ashraf, bado tunaendelea naye. Tuko katika drill ya dribbling. Dribbling ina mambo mengi tuliweza kuona hapa last week. Kwanza tumeona namna ya kufanya warm up, tumeona crossover, tumeona between the legs, tumeona up and under, tumeona vitu vingi sana.
Up and under. Kuna advanced dribbling skills sasa hivi ambazo zimeongezeka, ambazo ndo amezionyesha pale zile basics zake jinsi ya kufanya. Na ukiangalia kwa leo atachofanya, ata advance zaidi kuonyesha jinsi gani zile drills alizokuwa anatupa wiki iliyopita anawezaje kuzi execute kuingia kwenye game situation na kutuonyesha hizo signature move ya vile vitu ambavyo alikuwa anatufundisha pale za hizo dribbling, kwamba mtu akija huyu atapewa triple threat, mtu atapiga dribble between the leg, Atakwenda kwenye kufunga. Ndio hicho kitu ambacho yeye amesema atakwenda kukiongezea pale kwa siku ya leo.
Okay, kwa jina naitwa Coach Ashraf Harun, ni coach wa timu ya vijana na ni assistant coach wa timu ya taifa. Na leo tutakuwa na mwendelezo wa kipindi ambacho kilikuwa kimeisha. Tulikuwa tunafanya mazoezi ya dribbling na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya dribbling kwa mikono yetu, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, kupitisha chini ya miguu, between the leg, behind the back, crossover, na zote tulikuwa tunazifanya hizo, tukaanza kwenye advancing na kuendelea. Lakini sasa hivi tutaendelea na mwendelezo ule. Lakini leo tutakuja na vitu vitatu ambavyo vitakuwa ni muhimu zaidi. Tutakuwa tuna warm up. Part ya warm up leo tutafanya warm up without ball na tutafanya warm up na mpira pia, lakini pia tutakuwa tuna main part. Main part ambayo tutaweza kuelezea zile repetition ambazo tulikuwa tumezifanya mwanzoni ya kipindi kilichoisha, na lakini pia tutakuwa tuna vitu vingine tena katika main part. Yaani vile vitu ambavyo tumevifanya katika wiki iliyoisha, tutaeleza jinsi ambavyo impact yake inakuwepo kwenye game na jinsi gani wachezaji wetu, hususan tutaangalia wachezaji wetu star wa hapa Tanzania. Kwamba tutamwangalia triple threat, tutaangalia kwa Philbert Mwaipungu ambaye anachezea ABC na amekuwa katika national team na ameshiriki katika timu ya mkoa wa Dar es Salaam pia. Lakini pili tutaangalia jab cross ya Mohamed Yusuf Mchenga, pia anaitumia sana na sisi tumeifanyia mazoezi, na tutaiangalia katika impact nyingine ambayo tutamwangalia Baraka Sadiki ambaye amekuwa ni MVP na anatumia spin move yake na anatumia behind the back, changing of height na changing of speed ambayo inamfanya yeye kuwa threat zaidi katika hizo variety za dribbling. Kwa hiyo tutaangalia sana wachezaji hawa, alafu tutazifanyia mazoezi ili na wewe uweze kupata kimoja au viwili katika begi yako ili kuweza kukuza katika game yako. Usichelewe. Baada ya hapo tutafanya cool down ambayo most of watu wengi hawaifanyi sana, lakini tutafanya cool down ili kurudisha viungo katika hali yake na kuweza kuendelea siku nyingine kuweza kufanya mazoezi. Nisikucheleweshe, tuanze. Tutaanza na warm up. Kaa karibu. Okay, let's go baseline. Kwa hiyo tutajog mpaka katikati, mpaka pale kwenye 3 point line na kurudi. Let's go. Keep jogging. Jogging ya kawaida tu na mpira wako. Fika, go back. Tutaenda short skip. Tutaendelea kufanya hivi na leo tutafanya warm up zaidi na mpira kama unavyoona. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Tutaenda high skip. Ongeza kuruka juu zaidi. Na muandaa mchezaji ili kuweza kutanua miguu yake na kila kitu. Let's go, go back. Let's go. West. Keep going on the west. Pedal, back pedal, back pedal, back pedal. We go short step, short step, short step, short step. Angalia mbele. Dunda na kushoto. Change, catch the ball, change down. Stretch. Catch. Let's go. Kwa hiyo sasa hivi tutakaa kwenye position, tutafanya stationary dribble ambazo ni repetition za kwanza ambazo zilikuwa zimepita. Kwa hiyo tukifanya stationary tutaongeza intense kidogo ili mchezaji kama alishafanya mara ya kwanza, mara ya pili anabidi kufanya tena ili kuweza kumuongezea ile speed yake na kuweza kuiperfect hiyo sehemu. Mara nyingi watu wachezaji wa basketball, kitu ambacho kinatushinda ni kuweza kujua ball pocket. Yaani mara nyingi mpira, unaona mpira niweka mimi hapa. Hii mara nyingi tunaita pocket ball, yani ni sehemu ya mpira ambayo ni kaa. Hata kama mtu akidunda akirudi hapa, mpira wake unakuwa huko katika sehemu ambayo tunaita ni pocket. Yaani ni pocket ya mpira, iwe kushoto, iwe kulia. Kwa hiyo tutaanza kufanya hiyo na tutaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya. So utakuwa katika line yako, utadunda moja, unakisha mpira wako unaudunda, unakaa katika mkono kama hivi. Kwa hiyo usije ukadunda ukaubeba, itakuwa ni curling. Kwa hiyo unadunda, unakaa kwenye sekunde, unadunda, unakaa kwenye sekunde. So we go one bounce, pull one bounce, pull one bounce, pull one bounce, pull. Then tutafanya mkono wa kushoto alafu tutaendelea. So let's go. We do both. 1, 2, 3, 4, 5. Change. 1, 2, 3, 4, 5. So now ukishafanya hiyo, unafanya dropping cross. Ni kitu ambacho wachezaji wengi wanakifanya katika game. Unamkuta mtu anaenda anafanya drop cross, lakini lazima uifanyie mazoezi. So let's go 5 times, then the change. Let's go. Speed a little bit. So in and out, behind, in and out, behind. So let's go. In and out, behind, in and out, behind, in and out, behind, in and out, behind, In and out, behind. Let's go. Yeah, good job. Good job. Good job. Sasa akisha master kama hivyo anavijua. Kwa hiyo kama coach unaendelea unawabadilishia tena. Unaweza kumwambia in and out between. Let's go in and out between. Good. In and out between. In and out between. In and out between. Speed. In and out between. Hapo unaendelea unawapa intense, yani how stop. Good job. In and out double between. In and out double between. In and out 1 2. In and out 1 2. Let's go. Let's go. All right, stop. Okay, kishamaliza repetitions za kawaida ambazo unafanya, unaweza unaendelea sana unamuongeza anafanya kama combo. So it's in and out, between, behind, cross, cross. Between, behind, cross, cross. Kwa utafanya mkono mmoja, tunaendelea. Let's go. Get the ball, get the ball, run for it. Good. Jump, jump. Okay, mara nyingi unakuta wachezaji saa nyingine ukiwa unafundisha youth wanakuwa wanasahau. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa kuambia waimbe kile kitu ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo tutaimba, kwa hiyo tutaendelea kuimba. So we go in and out, between, behind, cross, cross. Let's go. In and out, between, behind, cross, cross. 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 Good job. Basket is all about selling. Ni kama vitu vingine. Unauza, unamuuzia adui na yeye ananunua. Na adui na yeye katika mind yake unakuta anakuuzia wrong position ili wewe uchukue ili waweze kukutrap. Kwa hiyo mimi kama nacheza offense natakiwa nimuuzie adui wrong side ili akichukua mimi nahama. Kwa hiyo nitakapokuja nitakuwa niko wima tayari, atajua mtu kasha relax when I do it between. Simwangalie, nikifanya between naangalia the other side, atajua naenda side nyingine, alafu mimi nikifanya cross naenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tutafanya hivi stationary, alafu baadaye tutafanya on the movement. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na spam madunda 1 2 1 2 1 2 1 2 speed. Ile 1 2 ya pili, it has to be with the force like your goal. Separate, wide your legs, cross it. Okay, let's go. Let's try to do it. 1 2 1 2 1 2 1 2. Good, good. Speed, cross. Tutafanya na movement. Tarudi nyuma mpaka kwenye line hii hapa. Kwa utadunda 1 2 1 2 1 2. Sell it. You keep it go. So let's go. Try it go. Let's go. 1 2. Good. 1 2. Good. 1 2. Boom. Spin and go. Nice. Spin and go. Nice. Good job. Good job. Twende na mkono mwingine. Let's go again. Boom. Nice. Boom. Nice. Boom. Perfect. Kwa cha mwisho ambacho tutafanya katika repetitions za drills ni kwamba tutafanya jab cross. Jab cross means jab, you cross the ball then una jab. Kwa hiyo mguu unaenda sehemu nyingine na mpira unaenda sehemu nyingine, inamfanya adui achague. Kwa hiyo kama akichagua mpira, you cross again, you go. Kwa hiyo tunakuwa tunadunda 1 2 jab, 1 2 jab. Yeah. Yep. Yep. Sell it. Muuzie na macho kabisa kama unavyoenda kule kusema mpira. Yeah. Okay. Change, change hands. Nice. Good job. Let's go. Safi, take care. Let's go. Nice. Good job. So, tutaendelea, you do the jab, you do the cross. Unashika mpira wako. 1 2 jab cross. Sawa. 1 2 jab. Si nilikuwa nashika mpira. This time na cross. Kwa hiyo kashajua adui mimi napoenda. Kwa hiyo na cross, nitachagua sehemu nyingine ya kwenda. Kwa hiyo kila kitu kifanya inakuwa ina variation tofauti katika game situation. Kwa hiyo sasa hivi tutafanya jab cross, unarudi. You go again. Jab cross. Let's go. Cross. Good job. Do the jab cross again. Jab cross. Kwa hiyo baada ya kisha kufanya vitu kama hivi vingi, lakini usisahau kujaribu kucheza na mind yao.
Kwa hiyo tutafanya kitu kidogo, it's like kama games kidogo, lakini it's all nataka kuona kama wananiangalia, walijifunza kile kitu au wana concentrate au wana read flow ambayo ipo, yani wamesoma maadui jinsi gani walivyo. Kwa hiyo chochote atakachokisikia na yenyewe nitawaambia. Kwa mfano nikiwaambia ku clap, ku clap, then wanaweza wakafanya kitu kingine. Kwa clapping na kufanya vitu vingine. So immediately tutafanya nikiclap you cross over, right? Let's go. Clap, cross. Wewe tulia, dunda, endelea kudunda. Nikiclap mara mbili you double cross, right? Good. Good job. Nikislap between the leg. Nikislap mara mbili, you go double between the leg, right? Good job. Good job. Kwa hiyo unaendelea unawapima ni kitu gani wanakuangalia wewe na wanafanya kile kitu. So the last one tutakuja katika ile part ya mwisho ambayo tusema tutaonyeshea leo. Kwa hiyo tutamuonyeshea triple threat ya Mwaipungu, tutaonyesha jab cross ya Mohamed Yusuf Mchenga na tutaonyesha spinning move ya Baraka Sadik. Lakini sasa hivi tutakuwa na mapumziko, watu wakafanya wapate maji katika break yao. Lazima kuwepo na kipindi kama hiyo, lazima wape break ili waweze kuwa na energy wachezaji wako kuweza kufanya. Ni sekunde 15 alafu wanarudi tena kwenye kipindi pia. Kama nilivyokuambia ni kwamba tutaenda kuangalia sasa zile vitu vitatu ambavyo nilikuwa nimekuandalia. Nimekuandalia triple threat ya Philbert Mwaipungu wa ABC, alafu tutamwangalia Mohamed Yusuf Mchenga katika jab cross yake ambayo tumefanyia mazoezi, na mwisho tutamwangalia MVP Baraka Sadiki katika spin move na behind the back ambayo yote ambayo inamfanya yeye kuwa threat sana katika game yake ya kikapu. So immediately tutaenda kuangalia ambayo nimetengeneza cone mbili, ni kwamba tutamtaka mchezaji toss the ball, atakuwa ata fake. Kitu cha kwanza ni fake shot, ndio kitu cha kwanza kama adui asiporuka, then unataka kupass au unataka kudunda. Kwa hiyo lakini mimi nitaifanya tofauti. So it's fake, fake pass, jab cross. Yaani una mguu unaopitisha kwenda kwenye mguu mwingine. Kwa hiyo mguu utaenda katika koni hii, ni kwamba nataka kwenda na nimeficha mpira wangu huku. Kwa hiyo adui atakuwa yuko huku, aki advance kuja huku, then nitakapokuja nina swing mpira wangu. Kwa hiyo hatua yangu moja itakuwa ni kubwa, ni nje ya koni, so nita swing mpira wangu kama naenda huku au naenda huku, nitachagua. Kwa hiyo swing, then you keep moving. Kwa hiyo tutaanza ni swing ball, counter attack. Ya pili itakuwa ni swing ball then cross kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Understood? Okay, let's try, let's go. You did quick, good job. Boom, fake pass, jab cross, ball my one hip, go, swing na kiuno na mpira lazima viende kwa nguvu. Let's go. Na hii Mwaipungu anaifanya mara nyingi na watu hawawezi kumkaba. Hiyo ya mwisho ndo anapoipatiaga sana, ni kiasi kwamba anakuta anawaacha watu katika hiyo. Let's go, let's go, keep going, keep going. Boom, fake pass, jab, cross, in, go down. Yes, good job. So hiyo ni counter. Good. Boom, counter. Perfect. Let's go again. Keep going. Let's go. Kitu ambacho unatakiwa kumaster ni kwamba miguu yako lazima iwe wide. Miguu yako lazima utanue mguu kuchukua nafasi. Ukifanya kidogo hivi adui hawezi kuwepo. Kwa hiyo lazima mguu utanue mkubwa. So wakati utanua mguu umerudisha, lakini step ya mguu wako bado iko chini, mpira uko upande huu. Kama akifata mwili naondoka sehemu ya mpira, akifata mpira na counter naondoka na sehemu nyingine. Okay, stop. Ukiwa na triple threat kwenye game inakusaidia wewe kufanya vitu vingi sana, kudecide adui atashinda kukukaba, lakini usipokuwa na triple threat kwenye game, triple threat dribbling, hauwezi kufanya kitu kingine kizuri zaidi. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukapigiwa walking. Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kuangalia jab cross. Tumefanya jab cross mara ya kwanza, na ukiangalia most wachezaji ambao wameweza kuifanyia vizuri katika game yetu ya Tanzania, Mohamed Yusuf Mchenga, kuna point guard wa Kurasini Deo Andrew anaifanya yani kiasi kwamba anakuwa comfortable, ndio ni move yake ambayo ameizoea. Come with the ball, jab cross, then he go on the other position, I mean on the other side. Mohamed Yusuf come speed, jab cross and he kept go. Kwa hiyo tulifanya stationary, lakini sasa hivi tutafanya with the cone. Okay, kwa hiyo ukitaka kuona unaendelea unaiwekea ugumu kidogo, stop. So we go the double cross. We go cross, then we go again. Double cross. Unamcross ya kwanza, alafu ya pili atajua unafanya cross, you do the jab cross. Let's go. Cross, boom, Boom, yes, good job. Let's go. Cross. Cross ya kwanza ya kawaida tu. Cross ya pili is double cross. Angalia anavyofanya Ali. Cross, double cross. We keep going. Let's go. Good. Perfect. Let's go. Nice. Good job. Take the shot. Let's go, let's go, let's go. Tekenya cross ya kawaida. Boom, afu nyingine, yes. Good job. Nice. Sasa hivi tutafanya movement ile ambayo tulikuwa tunafanya, tunaita killer crossover. Au wengine walikuwa wanaita Tim Hardaway crossover ambayo ilikuwa inafanyika kama tulivyofanya ya kwanza. Unakuja umesimama, you wima, boom, cross you go. Wima, speed jab, I mean cross, I mean between the leg you go. Wima, boom, you keep going. So let's go, the other side. Let's go, you do with the left, you do with the right. Boom, go, let's go, quick. Sell it. Yeah. Njoo mpaka kwa adui. Nice. Perfect. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Boom, pop. Let's go. Good job, good job. Nice. Boom. Nice. Let's go. Get it, get it. Okay, stop, stop. Good job. Okay, kitu cha mwisho ambacho tutaenda kuangalia tena, tutaenda kuangalia nini Baraka Sadiki anakifanya. Nini kinamfanya anakuwa threat sana. Baraka anabadilisha speed kutoka kwenye high speed to the low speed, ana change of height. Alikuwa amesimama wima anamdanganya adui, ghafla anabadilika anakuwa katika umbo dogo zaidi ya kuweza kupenya kwa watu na kuweza kwenda kufunga. Kwa hiyo tutaangalia vitu vile, tutaangalia spin ya kwanza, alafu ya pili tutaangalia behind back stop and pull up or behind the back stop crossover, na akaendelea kufanya vitu vingine. Kwa hiyo tuangalie kipindi cha kwanza ambacho akifanya Baraka ni kwamba kuwa na spin move. Anakuwa na guard mpira wake. So anaweza akaja boom, akabadilisha akastop kama akaspin, akaprotect mpira wake. Lakini mara nyingi anakuwa anakuja boom, anasimama. Ukisimama na wewe kama ni defender, anachukua the baseline. Kwa hiyo big yake anatoka anahama. Kwa hiyo atakavyokuja, tutakachofanya ni pop, spin, boom, keep going. Speed, anakuwa low, anaongeza speed, anaenda kwenye rim. Na hawezi kukabwa katika move kama hiyo kwa sababu defender anakuwa amekuja naye, amesimama. Anapokuwa wima, Baraka yeye anabadilika anakuwa low. So tutaanza kufanya hiyo. Let's go. We try it mpaka hapa. Spin, boom, spin, make sure mpira unakuja unahamia huko. Kwa make spin then relax, hamisha kabisa mpira. Kile kitendo cha kuhamisha, spin, relax, boom, you keep going. Separate legs, then you keep going. Let's go. Boom, boom, keep going. Let's go. Let's go on the other side too. Let's go quick here. Boom, boom, spin. Make sure. Let's go. Boom, spin, step. Yeah, perfect. Let's go. Kitendo cha kutoka pale speed ndio ile ambayo inamfanya washindwa kumkaba Baraka. Boom, yep, you keep going. Perfect, good job. Let's go, let's go, Ali. Boom, spin, boom, keep, good job. Nice, good job. Get your position. Okay, mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha dribbling, lakini bado vinaendelea, bado vitu ni vingi. Tukipata nafasi tena tutaweza kuja kuangalia advancing dribble ambayo akiwa akifanya Abdallah Ramazan Dula, na tutaangalia jinsi ya kutumia offhand contact ambao wachezaji wengi wanakuwa hawana, wengi wanakuwa wanapuliziwa kwenye foul. Tutajifunza jinsi ya kutumia offhand contact na in and out ambayo alikuwa akifanya mchezaji mahiri sana alikuwa ni Henry Mwinuka, amechezea timu ya Don Bosco pia na amechezea timu ya taifa na sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa Rwanda na anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tutaangalia in and out yake na offhand yake use. Tutaangalia advanced dribbling ya Dula kwa sababu Dula alikuwa anaweza kukimbia speed kutoka katika koti nyingine kwenda kwenye koti nyingine au kuhama akitumia one crossover or one pound kwenda kwenye rim. Mpaka hapo nilikuwa na mimi coach Ashraf, nilikuwa na Baraka, nilikuwa na Joseph Tekenya, nilikuwa na Kanjunju na Omari, tukiweza kukuletea training hii ya dribbling, na usikose kipindi kijacho pia. Cha msingi ni kuweza kufanya marudio na repetition ndio ambayo inamfanya mchezaji kuwa mzuri zaidi. Unaweza ukawa unafanya tu mara moja ukajiona umejua, lakini ukifanya repetition sana inakusaidia sana. Na hata ukiangalia wachezaji wa NBA, ukiangalia college, ukiangalia wenzetu wa Uganda, Ukiangalia Kenya unakuta guards mara nyingi akiwa katika warm up game anafanya kile kitu mara nyingi ambacho anakirudia kwenye game au anakifanya kwenye game. Kwa hiyo ukiwepo kwenye game yako au unaenda kufanya mazoezi, jaribu kufanya dribbling between the legs, speed with high speed ambayo inakuongezea kuwa kufanya mazoea, muscles zinazoea kile kitu ambacho kwa umekifanya. Tuwashukuru wenzangu ambao tulikuwa nao, tunakutakia jioni njema.
Na katika crossover yetu kwa siku hii ya leo tuna mambo mengi. Kumbuka last week tulizungumzia kuhusiana na draft na upigaji wa kura kutafuta timu kwa ajili ya All Stars. Lakini pia kumbuka kuna draft imefanyika hapa. Big Jerry yeye atatupitisha kwenye mambo ya NBA na package nzima ile.
Tuanzie kwenye All Star Week ile. Hii ni kitu ambacho kimekuwa kinatokea katika kila msimu wa NBA, lakini katika msimu uliopita NBA haikuweza kufanya ile All Star, lakini mwaka huu wanategemea kuifanya kwenye tarehe za tarehe 7 Machi hapo around ndio wanategemea kuzifanya. Sasa kura zimeendelea kupigwa, lakini tunaangalia katika upande wa East na West. West kama kawaida LeBron James, toleo la kwanza la kura hizi zimetoka. LeBron akiwa anaongoza katika nafasi yake, lakini pia anakula zaidi ya 2,300,000. Lakini katika upande wa East Kevin Durant KD akiwa anatoka kwenye injury yake ya msimu mzima, naye anaongoza katika upande wa East akiwa anakula takriban milioni 2. Lakini katika upande hiyo ni front court ambayo tunaita wale watu watatu wa juu. Kwa upande wa West anaongoza LeBron James, kwa upande wa East anaongoza Kevin Durant. Lakini mtu wa pili kwa upande wa West ni Kawhi Leonard, unaweza yuko pale na yeye akiwa anashika nafasi hiyo. Kwa hiyo hao ni wachezaji mahiri ambao wapo katika NBA. Lakini katika upande wa ile backcourt tunaita wale ma point guard wawili. Upande wa West kama kawaida Steph Curry akiwa anaongoza naye. Lakini kwa upande wa East kivuruge huyu Kyrie Irving naye akiwepo kutokea Brooklyn Nets akiwa anaongoza kwa upande wa East. Kwa hiyo unaweza ukaona wachezaji ambao wanaongoza wote ni wachezaji hodari. Backcourt ya East inategemea kuongozwa mpaka sasa hivi anayeongoza ni Kyrie Irving wa Brooklyn Nets. Mtu wa pili anayeshika nafasi hiyo ni Bradley Beal wa Washington Wizards. Na upande wa West yupo Steph Curry wa Golden State Warriors, lakini pia yupo bwana mdogo huyu Luka Doncic, msimu wake wa tatu katika NBA akiwa anafanya vitu vikubwa sana, naye anashika nafasi ya pili. Kwa hiyo akiangalia ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na wanafanya vizuri zaidi katika NBA. Lakini kingine ambacho kimetokea kwenye NBA kubwa zaidi ni ile trade yenyewe iliyofanyika ya kati ya Detroit Pistons na New York Knicks. Tumeshuhudia D Rose, Derrick Rose MVP, huyu bwana mdogo ambaye kashaikuwa MVP mdogo kabisa kwenye NBA katika msimu wake wa 2011 alikuwa MVP. Leo hii amekuwa traded kwenda New York Knicks. Hii ni kwa mara ya pili anaenda New York Knicks. Tukumbuke ni mchezaji ambaye amekumbwa na majeruhi mengi sana. Kwa hiyo yupo katika kipindi ambacho anajitafuta na msimu huu na ameonekana kuwa bora, ana average 16 point per game. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji wa kiwango gani kwa sasa amefikia. 8 point assist, 8 assist per game ana average katika mtindo huo. Kwa hiyo ni uwezo mkubwa ambao ameonyesha katika msimu huu akiwa na timu yake ya Detroit Pistons. Lakini New York Knicks wapo katika kipindi ambacho wanaitengeneza timu yao wakiwa chini ya coach Thibodeau. Huyu ni kocha ambaye amefanya kazi na Derrick Rose wakiwa Chicago Bulls enzi hizo, na ndio kocha alomfanya Derrick Rose awe MVP. Leo hii anakutana naye. Kumbuke coach huyu yeye anachukua sasa wale wachezaji wake ambao walikuwa anawaamini kwenye timu yake ile ya Chicago Bulls. Tumeona Taj Gibson naye kamchukua, yuko pale New York Knicks. Sasa hivi anampeleka Derrick Rose kumtumia kwenye point guard. Wamemtrade kwenda New York Knicks, lakini Detroit Pistons na wenyewe hawajakosa kitu kibaya, wamepata kitu kizuri. Huyu bwana mdogo Dennis Smith Jr., huyu ni mchezaji ambaye amekuwa hajatulia katika misimu hii ya takriban, kwa sababu huu ni kama msimu wake wa tatu wa nne mpaka sasa, ila tayari hii ni timu yake ya tatu. Alikuwa drafted na Dallas Mavericks, lakini sasa hivi kakapelekwa New York Knicks, katoka New York Knicks sasa hivi anapelekwa Detroit Pistons. Kwa hiyo bado hajapata kusettle na kupata ile kuitafuta rhythm yake na akapata kucheza katika ubora ambao watu walikuwa wanamtegemea. Lakini pia Detroit Pistons wanapata ile second round pick kutokea Charlotte Hornets, wanategemea itakuwa ni pick ya 40 kwenye draft ya mwaka 2020-21. Kwa hiyo hao ndo watakuwa ni wachezaji ambao Wanaenda katika timu ya Detroit Pistons, huku New York Knicks wakimpata D Rose. D Rose ataenda kuungana na wachezaji wazuri. Barrett yupo bwana mdogo huyu ambaye yupo naye anafanya vizuri. Tunashuhudia anaenda kukutana na rafiki yake Taj Gibson, naye anafanya vizuri pia. Lakini New York bado wenyewe wanaendelea. Tunashuhudia sasa hivi wapo katika mbioni, wanaweza wakategemea wakapata ile trade ya Lou Williams, kwa sababu Los Angeles Clippers wanasema tayari washamweka sokoni Lou Williams. Mtu atakayekuja na package nzuri watamwachia. Hiyo ni katika upande wa hizi trade ambazo tunaelekea katika ile trade deadline. Mpaka sasa New York Knicks wanajizatiti na msimu huu kidogo umekuwa na afadhali katika upande wao. Lakini NBA bado vitu ni vingi vinaendelea. Nilikwambia last week tulikupa ile tunasema power ranking. Tulishuhudia Los Angeles Lakers akidrop na Los Angeles Clippers akipanda, lakini Lakers kajitafuta tena. Anarudi tena katika nafasi yake ya kwanza. Safari hii anashika nafasi ya kwanza kwenye ile power ranking. Philadelphia 76ers yupo nafasi ya tatu, naye kajitafuta mno katika kuitafuta hii nafasi ya power ranking. Lakini nafasi ya pili ni Utah Jazz. Utah Jazz kumbuke ameshinda game 12 mfululizo. Safari hii anashika nafasi ya pili, anawashusha wale mabingwa, ana Los Angeles Clippers mpaka nafasi ya tatu, na Philadelphia 76ers naye anakuja tena anamshusha tena huyu Los Angeles Clippers. Kwa hiyo unaweza ukaona mbio zilivyo kati ya Philadelphia 76ers, Los Angeles Lakers, Utah Jazz, Los Angeles Clippers, hao wote bado wanakimbizana katika kutafuta ule ubingwa wa NBA. Milwaukee Bucks na Phoenix Suns na wenyewe wapo nyuma wanakuja. Phoenix ambayo watu wengi hatukuitegemea katika ubora huo kuwaona. Leo hii tunamuona Chris Paul naye akifanya vizuri sana katika timu ile. Toka ameingia timu imekuwa inafanya vizuri sana. David Booker anasaidiana na mzee huyu CP3 katika kuiongoza timu yao na kufikia mafanikio. Hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye NBA mpaka sasa. Ubora mkubwa wa wachezaji unaoonyeshwa, tunashuhudia vitu vingi sana. Lakini kubwa zaidi ambalo kingine kimetokea kwenye NBA, tumeshuhudia KD. KD alipatwa na mkasa, bwana Michael. Mkasa huu mmoja ambao ulimkuta katika wiki hii. Contact, unajua wenzetu COVID bado inawatesa. Kwa hiyo ile contact na watu ilibidi atolewe kwenye game afu akapewa siku fulani akapumzike. Ilimuuma sana, ilimuuma.
Kwamba KD ana COVID.
Hakuwa na COVID lakini ile protection kwa sababu alijihusisha na katika mazingira ambayo aliharibu ile NBA protocols za kujikinga na COVID.
Oh, alijichanganya katika mazingira ambayo
Ikabidi wamtoe kwenye timu na akamisi game kadhaa. This week atarejea. Lakini tumalizie katika upande mmoja kwenye nilikuwa nitajia All Star inaendelea bado. All Star kula zimetoka na nikakutajia watu ambao wanaongoza, lakini bado wachezaji wanapinga, baadhi ya wachezaji, tena wachezaji wakubwa sana. Tumemshuhudia LeBron James ndo alianza kizaazaa hiki. Yeye ndo alianzisha, akasema hakubaliani na kipindi kama hiki kumchezesha kwenye ile All Star game.
hakubaliani.
Ni kwa sababu wanahisi ni kama wanahitaji kwanza muda wa kupumzika, lakini pia yeye anakwambia we are playing for the fans. Hatuchezi kwa ajili yetu. Sawa, tunatafuta hela lakini tunacheza kwa ajili ya mashabiki. Na All Star ni wiki kwa ajili ya mashabiki. Yaani uzuri wa NBA unauona kwenye All Star kwa sababu kuna vitu vingi tofauti tofauti vinafanyika.
Kuna vionjo vile.
Sasa anakwambia inakuwaje kuna All Star na hakuna mashabiki?
Tunatamani kusikia wanasemaje, lakini juma lijalo tutakuwa tumepata ile complete sasa. Na katika time out tunaangalia nini? Katika time out tunaangalia kuna mashindano ya Afro Basketball ambayo yanataraji kuanza hivi karibuni. Tanzania haimo kwenye Afro Basketball. Kenya wamo, Uganda hamo. Sijui tunakosea wapi.
Sisi tunataka mambo ya kuzimazima moto. Imekuja kwa mfano ukiangalia hawa jamaa wanaenda second round. Sawa, wamecheza first round ambao sisi tulikwenda tulipeleka watu 6. Kutaka kufanya qualification na kwenda kwenye Afro Basketball.
Wachezaji 6.
Wachezaji 6.
Sawa sawa.
Sawa?
Tutafaulu tu mwaka mmoja.
Kocha mmoja. Umeelewa? Basi wamefika pale, wameenda unaenda kucheza na South Sudan ambaye mchezaji Luo Deng ndio president wa.
Kwa hiyo unataka kutusemaje? Yaani kwamba tatizo ni nini?
Sisi ni tatizo letu ni kwamba hatujipangi na hatuna support ya aina yoyote, na watu wapo kwa ajili ya kukaa tu pale kwamba imekuja Michael, wewe kocha, wachezaji wale pale 12 ondokeni.
Hatukujipanga.
Mmeenda kufanya nini?
Wakati wenzetu wanachukuliwa bwana, kuna Afro Basket kule qualifiers.
Wanaandaliwa. Watu wanaandaliwa mapema.
Nenda kakae kempu, mzigo wapo, wamekaa, wamejiandaa, wanaenda kutoa matokeo.
Time out.
Nimetulia.
Bana, mimi sina la ziada hapa. Muda wetu nao umetupa mkono. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi, kwa kuendelea kufuatilia Mchomo kwa siku hii ya leo na kwa siku zote ambazo Mchomo unakuwa ukiendelea hapa. Nilikuwa naye William Mziray, Coach Kije, lakini pia nilikuwa naye Jeremia William. Yaani kuna William William. Sasa mimi mwenyewe naitwa Michael William.
Lakini baba yenu nani?
Lakini
Baba yenu nani? Hebu tuishie hapo. Mimi ndo William, nimeanza mwanzo jina la kwanza.
basi sawa sawa faza. Hatuna la ziada, muda umekwisha kwa sasa.
Sawa.
Kwa sasa ni kuache tu uangalie vipindi vingine vinavyoendelea katika Azam Sports HD1, lakini kwa Azam TV hapa ndio nyumbani kwake. Michezo ni burudani ya kutosha kabisa. Tukutane tena panapo majaliwa wakati mwingine ujao. Asante.